Jambo, habari ya leo. Tunashukuru kama uko mzima wa afya. Shukurani sana kuweza kufata tena video hii ya shene yetu Swa ABC Swahili ambayo imekwisha kusaidia watu wengi sana ambao walikuwa na magumu zamani ya kutokujua kusoma na kuandika Kiswahili kuweza kutoka kuile magumu. Kuna mwanaume mmoja amesema kama kwa kweli kupitia hizi mavideo iliweza kumupatia akili ya kuweza kufungula masomo ya kufundisha kusoma na kuandika, na alikuwa anatumikisha tu hizi mavideo, na wakati kabisa alifanya vile, muda wa mwezi mmoja alisaidia watu wengi sana kuweza kujifunza kusoma na kuandika. Sasa hata kama wewe hautafungula masomo, lakini tunakushauri unaweza kujiabone kuisite na hizi mavideo ukuwa unapatia wale ambao unajua mjamaa au kwenye unaishi benye bajue kusoma na kuandika. Ile ndio utajiri tunaweza kuwapatia, na ile itaonesha kama unawapenda sana. Usikose kujiabone na ukuwa unawapatia kuizi mavideo, na watakukumbuka kwa maisha yao yote, kwa kuwa mingi wana ile magumu ya kutokujua kusoma na kuandika na imewatesa sana. Sasa unaweza kuwasaidia. Leo tuko na video ya 17 ambayo inasaidia kujifunza kusoma na kuandika, na herufi ya mpya ambayo tuko tunaongelea ni hii herufi yenye iko hapa, inaitwa herufi P. Herufi P ndio ile herufi inaandikwa mnamna tatu. Inaweza andikwa P hivi na kinywa unaona huku, au inaweza andikwa P hivi bila kakitu huku nyuma. Na hizi zote hii P ni P ndogo, P za kidogo. Na kisha P kubwa au P ya mashini inaandikwa vile. Ukiona hii ni P, ukiona hii ni P, na ukiona ile ni P. Ile ni herufi P. Sasa unaweza simamisha video na ujifunze kwanza kuandika ile herufi P kupapia ya kubeba bike, na ujifunze kuandika ile herufi P. Aksanti. Sasa gisi umekwisha kujifunza kuandika ile herufi P, kama hata angalia sasa namna sasa inaweza jiunga na maherufi ya sauti na inasomwa namna gani. Ile P ikijiunga na A, gisi unaona pale, inasomwa pa, pa. Ikijiunga na E inasomwa P. Ikijiunga na I inasomwa P. Ikijiunga na O inasomwa po. Ikijiunga na U inasomwa pu. Maana yake hapa ni pa, pe, pi, po, pu. Sawa, twende pamoja. Ukuwa unarudilia kwa sauti kubwa, sababu ukikuwa nafanya vile itasaidia usisahau. Twende pamoja. P na A inakuya pa. Sema pa. Pa, asanti. P na E inakuya P. Sema P. P, asanti. P na I inakuya P. Sema P. Okay, P na O inakuya po. Sema po. Okay. P na U inakuya pu. Sema pu. Asante. Beba tena biki yako na karatasi, andika ile pa, pe, pi, po, pu mkaratasi yako. Simamisha video na ujizoeze kuisoma na sauti ya nguvu, sauti kubwa. Sawa. Okay, sasa gisi umemaliza kujizoeza, tunaleta sasa maneno sasa yenye inaundwa na zile maherufi na inatia ndani maherufi ingine yenye tulisha kujifunza. Hapa muhimu mifano yenye tunataka soma hapa. Ukiona herufi yenye inakuwa mpya kwako, ni kusema kuko video yenye ilifundisha ile herufi yenye hauyaipata. Uiombe tena kama nikupatia hii video, akupatie ile video. Na kama wewe peke ndio uko nafuata, inaomba uitafute ile video yenye kuzungumzia ile herufi. Mfano ya kwanza inasema popo iko na pupa papa. Popo iko na pupa papa. Naona ile mfano. Mfano ya pili, bubu anakula papai muchoo, inabakia pepo. Bubu anakula papai muchoo, inabakia pepo. Mfano ya tatu, kubeba popi kupaja ni pigo, juu iko na Kilo na hana pua na mguu moja. Naona pale inakuwa maneno mingi sana, ni kusema kama uko unafuata kila video pale ulishafanya maendeleo, unaanza karibia kujua kuandika mzuri na kusoma vitabu ya Kiswahili na mabarua. Tunarudilia tena, tunajifunza herufi ya mupya P, inaandikwa mnamna mbili mu herufi ndogo P ile au P hivi, ninaandikwa namna moja mherufi kubwa P vile. Sasa ikikuwa na A inakuya pa, ikikuwa na E inakuya P, ikikuwa na I inakuya P, ikikuwa na O inakuya po, ikikuwa na U inakuwa pu. Kisha mifano: popo iko na pupa papa. Buku ana tafadhali, bubu anakula papai mu choo inabakia pepo. Tunarudilia hapa, bubu anakula papai mu choo inabakia pepo. Mfano ya mwisho, kubeba popi kupaja ni pigo, juu iko na kilo na hana pua na mguu moja. Kubeba popi kupaja ni pigo, juu iko na kilo na hana pua na mguu moja. Kama unaona herufi yenye inakuwa ya mpya kwako ujue isoma, ni kusema inaomba kutafuta video yenye nafundisha ile herufi. Tunakushukuru sana kwa kufuata pia video hii ya herufi ya mupya ya kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Usikose kuomba video ingine ambayo itazungumzia herufi ingine, sababu masomo ingawa inaendelea mpaka ujue herufi zote na uanze kuandika mzuri Kiswahili na kusoma vizuri Kiswahili. Wewe ambaye uko unafuata hii mavideo ikiwa ulishajua kusoma na kuandika, usikose kujiabonner na kukuwa natia maelezo kusudi tuweze kujua namna ya kurekebisha na kutumia wengine hii mavideo mjamaa yako na kwenye unaishi na marafiki kusudi batoke kumagumu ya kutokujua kusoma na kuandika. Asante sana, tukutane pia kwenye kuwa video ingine.